Upinzani uliopo kati ya Simba na Yanga haukuwahi kuwa upinzani wa kawaida, haukuwahi kuwa upinzani wa kawaida kabisa. Na hata timu hizi mbili mojawapo inapokuwa inafanya vizuri, hali inakuwa ni tete sana kwa timu pinzani. Hakuna ambaye anakubali uwezo wa mwenzake hata iwe vipi. Tunakumbuka kile ambacho kilitokea juzi tu katika mchezo wa marudiano Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Yanga Sports Club ilichakaza CR Belouizdad kwa magoli yasiyopungua 4-0, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa na ni historia ya kipekee. Lakini ukimgusa mshabiki wa Simba ukimwambia aelezee namna mchezo huo ulivyokawa na pengine mtazamo wake ni upi hasa kuhusiana na mchezo huo, atakupa majibu ambayo pengine hutarajii wala hutegemei. Kumekuwa na hali fulani za kutokukubaliana katika uwezo, na leo kimetokea kwa Simba Sports Club licha ya kuichakaza vikali Jwaneng Galaxy. Hapa Ahmed hapa Ali Kamwe anaongea, anazungumza nini hasa Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe? Yeye hakubaliani kabisa na kiwango alichokionyesha Simba Sports Club kwenye mchezo huo, na ametanabaisha madhaifu ya safu ya ulinzi ya klabu ya Simba yanayoongozwa na kamanda mwenyewe Enoki Inonga Baka. Hapa akarejelea nyuma kabisa kumzungumzia Fiston Kalala Mayele kwa aina ya wachezaji ambao Enoki Inonga Baka aliuonyesha kwenye mchezo huo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mastreka wale kama wangelikuwa na uwezo aliokuwa nao Fiston Kalala Mayele, basi leo hii tungekuwa tunazungumzia mengine. Safu ya ulinzi ya Simba imekuwa ikifanya makosa makubwa sana ambayo pengine ipo siku wakikutana na timu mfano Mamelodi Sundowns, pengine Atletico de Luanda ama TP Mazembe, Simba Sports Club itakuja kuvuja damu. Simba Sports Club watakuja kuumia kweli kweli na hawatakuja kuamini kama kile ambacho kitakuja kutokea. Huyo ni Ali Shabani Kamwe hapa anazungumza na waandishi wa habari kwa mtazamo wake kuhusiana na hiyo mechi ya Simba Sports Club. Lakini pia amewapondea ama amewakandia Simba Sports Club kwa kuto kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kwani yeye anaamini ya kwamba kwenye mchezo uliochezwa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, dimba la Benjamin Mkapa lilikuwa full. Ule uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga waliujaza, kitu ambacho sina uhakika kwa takwimu, lakini pengine naweza nikafuatilia kujua ni idadi kiasi gani waliingia katika ule mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad hadi inafikia hatua Ali Kamwe anawapondea Simba Sports Club hususan mashabiki kwa kuto kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali Kamwe anaendelea kutoa madhaifu ya Simba Sports Club. Moja kati ya vitu ambavyo pengine anavizungumzia ni juu ya hali ya kuizungumzia Yanga. Anazungumzia idara ya habari ya klabu ya Simba. Mara nyingi imekuwa ikizungumzia Yanga kuliko kuizungumzia klabu yao, kitu ambacho pia yeye kwake ameona ni kama faida. Inapokuja swala la Simba kuizungumzia Yanga, yeye anaona ni kama Yanga inapewa mileage, Yanga inapewa status, Yanga inawekwa katika nafasi nzuri. Ni kitu ambacho kimsingi kwa namna moja ama nyingine ameona ni makosa.